Karibu sana, hii ni time ya Corona Noma Update kupitia Clouds Digital. Mimi naitwa Ziza na tunaendelea kupeana taarifa ambazo zinaendelea ulimwenguni kote kuhusiana na janga hili la virusi hivi ama maradhi haya ya corona. Tuanzie nchini Rwanda ambapo tunakumbuka mwishoni mwa mwezi wa tatu Rwanda iliamua kufunga mipaka yake pamoja na kuwazuia raia wake kutoka nje. Hii ni baada ya kuthibitisha ya kwamba Rwanda ina kesi za maambukizi 110 na walichukua hatua hiyo ya kuwazuia watu wake kutoka nje ili wasiendelee kupata maambukizi mapya nchini humo. Na kufuatia kuwepo kwa maradhi hayo nchini humo, imefikia hatua ya kwamba watu wengi wanakuwa wanajitokeza mara kwa mara kwenda kupima na kujua afya zao kama aidha wameambukizwa maradhi haya ya corona ama hapana. Na mpaka sasa hivi idadi inaonyesha kwamba zaidi ya watu 700 wameshajitokeza kwenda kupima afya zao na kujua kama wana maradhi haya ama la. Lakini vile vile pia mpaka sasa hivi kuna zaidi ya watu 7 ambao wamefanikiwa kupona kabisa maradhi haya ya corona huko nchini Rwanda. Sasa wakati ambapo situation inaendelea kuwa hivyo nchini Rwanda, wakati ambao pia bado wako kwenye lockdown, wanaendelea kukaa ndani, hawatoki nje, hawaendi kwenye shughuli zao, labda kwa kibali maalum. Leo nimepata nafasi ya kupiga story pamoja na mtangazaji mkubwa nchini humo, anafahamika kama TK. Huyo hapa.
Rwanda tupo karantini kwa sasa ni siku 20
Ishirini na ngapi leo?
Ya leo ni siku ya tumebakiza, yani siku 11 ili tuweze kumaliza mwezi ambao tulikuwa tumepewa. Kwa hiyo ni 17, siku 19 kama sikosei.
Kwa naamini hawataongeza kwa hali unavyoiona.
Tunaomba hivyo kwa sababu hali sio mbaya, inapoelekea sio mbaya. Wizara ya Afya inapotoa ripoti kila siku ni kwamba wagonjwa wengine wanapona. Sasa hivi ni 7 ambao wameshapona na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Hakuna kisa cha kifo hata kimoja, pamoja na kwamba idadi bado inaongezeka, lakini idadi inayoongezeka ni kati ya wale ambao walichukuliwa kutoka uwanja wa ndege na kutoka katika mipaka mbalimbali, kupelekwa karantini hapo hapo kabla hawajakutana na watu wengine. Waliokuwa wamekutana na watu wengine ni wachache, na waliokuwa wamekutana nao pia walichukuliwa wakapelekwa huko kwa pia. Kwa sasa hivi takriban ya watu ambao wako karantini ni watu zaidi ya 1500 ambao mpaka sasa hivi watu 110 ndio wamebainika kwa ugonjwa, lakini idadi hiyo ni kwamba wanaendelea vizuri. Kwa taarifa tunayopewa ni kwamba wanaendelea vizuri, hakuna mgonjwa ambaye yupo mahututi, ni ambao wanajua kwamba vipimo vyenu viko negative, lakini pia muendelee na hali ambazo ugonjwa sehemu nyingine.
Okay. Situation ikoje kwenye kipindi hiki cha lockdown, ukizingatia mmezoea kutoka eka eka kwenda kutafuta maisha na nini, kipindi hiki cha lockdown situation imekuwaje Rwanda, kwenye miji ya Rwanda?
Kipindi ni kigumu kwa sababu maisha yetu, Rwanda ni nchi ni nchi kati zina wananchi kuja kupata riziki mpaka watoke nje. Kwa hiyo mara ya kwanza watu walifikiri ni kuja mfupi, wakawa wenye uwezo wakawa wamejiandaa, ambao hawana uwezo serikali kutafuta uwezo mbadala wa kuweza kuwasaidia wakiwa, lakini sio rahisi. Kitu kinashuka, uchumi unashuka, kuelekea makampuni mengi yamesimama. Na sababu za kutembea barabarani ni kwamba watu kabisa, unaweza kutembea kutoka hapa mpaka kilomita nzima hujakutana na gari yoyote ile, na wana usalama wanasaidia kwa sababu mapolisi wanakuwepo barabarani. Hata wakikuona kwenye gari ambayo ni private, unaenda wapi? Unaenda hospitali, dhibiti, kwa sababu hawamzuii mtu kwenda kutibiwa. Unaweza ukawa na mtu yuko hoi, lazima umpeleke hospitali. Unaweza ukawa na uwezo wa kwenda kuemea, kwa sababu soko linafanya kwamba soko lilifungwa, wanafanyia kazi nje ya soko, wanauza vile vyakula ambavyo vya lazima nje ya soko. Kwa hiyo watu wanaruhusiwa kwenda kutafuta riziki nje kuemea, lakini hakuna kazi.
Okay. Situation ya maaskari, watu wa usalama wakikutana na watu ambao wametoka nje, labda hawana hiyo exhibit ya kuonyesha kwamba wana pesa ya msingi ya kuweza kuwaruhusu wao kutoka, situation inakuwaje? Maana kumekuwa kuna kama stories zinaendelea kwamba wengine wanapigwa, wanaumizwa, ni kweli?
Kuna video zilisambaa watu wanapigwa, lakini zile video zilizosambaa sio za Wanyarwanda. Ukiangalia vizuri, hata ukisikiza lugha inayoongelewa sio za Wanyarwanda, kwa sababu huku kinachoendelea aliyepigwa na wala hakuna mtu aliyeuawa kama watu walivyokuwa awali.
Kitu kilichopo ni kwamba Wanyarwanda wamejengewa kitu cha kuheshimu sheria, yaani upende usipende utaheshimu sheria. Kwa hiyo hata yule akitoka kwa sababu labda ana sababu zake fulani, kama hakuna kidhibiti ile sababu, unarudishwa nyuma. Wewe mwenyewe ukienda kutafuta njia nyingine za kwenda kuzunguka, lakini walikwambia kwamba rudi, kama karibu rudi nyumbani. Lakini kilichopo ni kwamba wanawaambia watu kwa ustaarabu, hakuna watu wanaokandamizwa kupelekwa sehemu fulani kupigwa. Kilichopo ni kurudishwa nyuma. Kuna kisa kilitokea juzi cha mama mmoja hivi ni mchungaji wa kanisa. Aliwadanganya kwamba ana sehemu fulani, ana kipindi, ana sala kwenye redio, kwenye kituo kimoja cha redio. Kitu kilichofuata, walimruhusu aondoke, lakini wakamfuata kwa nyuma, kumbe alikuwa haendi.
Oh.
Alikuwa haendi huko alikowaambia kwamba anakwenda. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba walimuomba, walimpeleka yeye mwenyewe alipeleka kituo cha polisi kuandika mashtaka kwamba umekiuka sheria na pia kudanganya.
Sheria.
Kilichokuwepo ni kwamba yeye walimwachia baada ya masaa kadhaa, lakini gari wakabaki nayo kwa baada ya karantini, kwa sababu hata hivyo usafiri wako binafsi. Kama ni mfanyakazi wa kituo fulani, inabidi kituo chako kiwe ambao una kibali cha kutembea, kinaruhusiwa kuwachukua kazi kuwapeleka sehemu fulani. Kwa hiyo hauruhusiwi kwenda na hiyo. Ni kosa la kwanza alikuwa amefanya. Pili, kudanganya kwamba anaenda sehemu fulani ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo walivyoona hicho kitu kimetokewa na kimetolewa kwenye vyombo vya habari, wengi wao waliogopa kuendelea. Hali ilivyo hapa ni ya utulivu sana, kwa sababu hata hivyo kuanzia tarehe 7 juzi tuliingia kwenye siku 100 za kukumbuka ya halaiki kuanzia tarehe 7, ambapo tutafanya hivi kwa takriban wiki nzima. Kwa hiyo kwa sasa hivi tarehe hizi kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 14 zinakuwa pia ni tarehe za kukumbuka mauaji ya halaiki. Kunakuwa hakuna kazi, kuna sherehe, kunakuwa hakuna entertainment, kunakuwa hakuna. Kwa hiyo ni siku ambazo zimeingiliana na kukuta Wanyarwanda pia wako kwenye utulivu.
Feedback ya familia ambazo zilikuwa zinapelekewa chakula na serikali, wao wanasemaje? Wanapewa mlo kama inavyotakiwa? Chakula kinawafikia kwa wakati pia?
Serikali ilitoa chakula na makampuni yakatoa chakula fulani wakakigawa kuanzia katika serikali za mitaa. Na sisi ni binadamu na sisi tuko Afrika, huwezi kukosa watu wa kulalamika. Kuna malalamiko yalitolewa mengi kwamba oh, tumepewa hivi, wamenusuru, lakini serikali ilikuwa imejitahidi, imetoa kadri ya uwezo wao. Kwa hiyo labda kama kuna kitu kiliharibika huko huko chini katika serikali za mitaa, lakini kuna sehemu nyingine wananchi walipia kwamba kuna kitu wamepata kutosha, na baada ya hapo walilalamika hakuna hela, wakasema kwamba unatupa chakula lakini hatuna mkaa, hatuna kuni, hatuna mafuta, hatuna nini. Na hapo ndo serikali ikasema kwamba kila mwananchi ambayo serikali ya mtaa inajua kwamba uwezo wake uko chini apewe kiasi cha pesa cha kumwezesha kwa takriban ya siku 7. Kwa hiyo kila siku 7 kuna pesa wanapewa ya kuweza kuwasaidia. Lakini sababu serikali za mtaa zinakuwa zinajua huyu mtu ni fulani anafanya kazi, labda anapokea mshahara wa huyu, labda ni fulani anafanya hivi, kwa hiyo zinagawiwa na serikali za mtaa. Na kitu kingine, viongozi wakubwa wa serikali mwezi huu wa 4 wametoa mshahara wao wote, kila kiongozi kuanzia rais hapa kufika mawaziri, wabunge na viongozi wakubwa wa nasema ma MD, ma director general wa makampuni ya serikali. Lakini kwa hiyo na yenyewe ni pesa itakayosaidia hao wananchi kupata mahitaji yao katika huu mwezi wote wa 4. Wenyewe wamesema kwamba hautapokea mshahara, utakwenda kusaidia wale watu wa hali ya chini, kwa sababu pamoja na kwamba nchi ya Rwanda ni nchi ndogo, lakini pia ina maskini na ambao wanahitaji msaada, wanapata msaada kila siku waende kutafuta, na sasa hivi wako ndani takriban siku 20. Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali imekifanya, viongozi wa serikali bila kulazimishwa, wenyewe wakajitolea kwamba tunatoa mshahara wetu utaweza kugawanywa katika hivi na hivi. Kwa hiyo kama kuna kitu watakachokipata, alhamdulillah.
Naamini utakuwa umejua na umesikia situation ambavyo inaendelea kule Rwanda. TK pia ametuambia jinsi gani sisi tuweze kujikinga, jinsi gani tuweze kuepukana kabisa na kitu chochote ambacho kinaweza kikatuletea sisi maradhi haya ya corona. Asante kwa sababu unaendelea kujifunza na asante kwa sababu umechagua Corona Noma Update ya Clouds Digital ili uendelee kujifunza zaidi jinsi gani tutaweza kupambana pamoja na maradhi haya ya corona. Mimi naitwa Ziza, endelea kutazama.